Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, salamu alaikum na kukaribisha katika somo la leo. Tunaendelea kuangalia maswali katika riwaya ya Nguu za Jadi. Na tunapoendelea kuangalia maswali haya, tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, hapo chini kuna mahali kuna share. So that share you click there. Ukifinya hapo utaambiwa, utaona mahali nakwambia copy link. So you copy the link, then you share to as many WhatsApp groups as possible, to as many friends as possible, so that this maswali yapate kufikia kila mwanafunzi, yapate kumsaidia katika kudurusu kwake. Swali la 104, eleza changamoto zinazokumba malezi kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Eleza changamoto zinazokumba malezi kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Malezi. Moja, wazazi hudekeza watoto wao. Wazazi hudekeza watoto wao. Tunaambiwa kwamba Ngoswe hakuwa anafanya kazi yoyote, alikuwa amedekezwa, hafanyi kazi. Kazi yake ilikuwa tu ni kukusanya kodi na kuishi vizuri na raha na starehe na anasa za kila aina. Kwa hivyo alikuwa amedekezwa. Kwa hivyo changamoto moja ya kwanza inayowakumba wazazi ni kudekeza watoto wao. Kuna malezi ya mzazi mmoja, malezi ya mzazi mmoja au kufiwa. Nadhani hiyo ni hoja nyingine. Kuna malezi ya mzazi mmoja. Lonare anateseka kuwalea wanawe baada ya mkewe kufariki. Kukosa malezi ya wazazi. Watoto watundu katika eneo la Pondamali kunakouzwa vileo mbalimbali walikosa malezi ya wazazi wao. Watoto wale ni kama wazazi wao hawakuwa pamoja na, kwa sababu watoto wako hapo wanacheka na nyuma ya walevi. Kwa hivyo watoto wamekosa malezi ya wazazi, kwa sababu wazazi wao labda ni wale walevi wenyewe. Kwa hivyo walikosa malezi hayo. Kufiwa na mke. Mkewe anapofariki, Lonare anawalea wanawe kwa upweke. Lonare anawalea wanatoto wake kwa upweke peke yake baada ya mke kufariki. Kwa hivyo hiyo ni changamoto inayo ikabili malezi. Wana kudekezwa, tumezungumzia hiyo. Ngoswe alikuwa mwana kindakindaki aliyehengwahengwa na kudekezwa kupita kiasi, alihengwahengwa na kudekezwa kama mayai. Kwa hivyo huyu mtoto, kudekeza watoto ni changamoto. Malezi ya utelekezaji. Wanaume wanaachia wanawake majukumu ya ulezi. Wazazi wa kiume ambao wanajishughulisha na shughuli mingi au nyingi bila kujali ulezi. Kwa hivyo tunaona malezi wa mama, utelekezaji, wanaume wamewaachia wanawake majukumu ya ulezi. Wazazi wa kiume wanajishughulisha na kazi nyingi bila kujali ulezi. Kwa hivyo wanawaachia akina mama kazi ya kulea, na hiyo ni changamoto inayoikumba malezi. Kuna mimba za mapema. Mimba za mapema, watoto wadogo wanatiwa ujauzito na kuachiwa jukumu la kuwalea watoto wao peke yao waliowabeba migongoni. Kuna wasichana wadogo waliobeba watoto migongoni pale Pondamali, ni kwa sababu walipachikwa mimba na kuachiwa hao watoto walee peke yao. Hiyo ni changamoto. Malezi ya dhuluma, wazazi wanadhulumu wanao kwa kuwa Kwa kuwachuuza mabinti zao kufanya kazi ya ukahaba. Kuna baadhi ya wazazi ambao waliwauza wasichana wakawapeleka malezi ya dhuluma. Wazazi wanadhulumu wanao kwa kuwachuuza mabinti zao kufanya kazi ya ukahaba. Kuna malezi ya dhuluma. Wazazi wanadhulumu wanao, wanawachuuza mabinti zao kwa kufanya kazi ya ukahaba. Baadhi ya wazazi walikuwa wamechuuza, wameuzia si hapa wasichana wadogo kwenda kufanya ukahaba katika Red Bed Lodgings. Kwa hivyo tunaona hayo ni malezi ya dhuluma. Asante, kumbuka kushare na kulike. Swali la 121, fafanua mbinu-ishi ambazo wahusika katika riwaya ya Nguu za Jadi wametumia kukabiliana na madhila yanayowakumba. Alama ni 20. Kwa hivyo katika kuelewa, na ningependa kukufanya uelewe mbinu-ishi. Mbinu-ishi is survival tactics. Wakati unapokuwa unakumbwa na shida fulani, unafaa kutafuta kitu inaitwa mbinu-ishi, na lazima iwe ni mbinu positive ambayo inaweza kusaidia kutoka katika ile shida uko nazo. Kwa mfano, kuna mbinu tofauti tofauti wahusika mbalimbali walizozitumia katika kukabiliana na shida walizokuwa wanapitia katika riwaya ya Nguu za Jadi. Tuacha tuangalie moja kwa moja. Ni mbinu ya kwanza ni uvumilivu. Mangwasha anavumilia kutelekezwa na Mrima, anavumilia maisha magumu ya kulea watoto peke yake, kushughulikia familia yake, watoto wafae wale waende shule. Kwa hivyo tunaona alivumilia shida hiyo, mateso yote aliyokuwa anavumilia na alikuwa anapitisiwa na akina Sagilu aliyavumilia ili kukabiliana na alitumia uvumilivu kukabiliana na yale aliyokuwa anayapitia. Mbinu-ishi nyingine ambayo wahusika walitumia ni matumaini, kuwa na matumaini. They were hopeful. Waketwa wanapochomewa nyumba zao hawafi moyo, wana matumaini kwamba mwisho wa siku watarudi katika makao yao. Kumbuka siku ile walipokuja wakaletewa hema pale kanisani huko nje, wakiwa huko nje ya kanisa mahali walikimbilia usalama wao. Walipoletewa hema, wenye kuleta hema walidhani wataweka zile hema pale kanisani, lakini Waketwa walisema tutasimika hizi hema kule kule mlipotuchomea. Kwa hivyo walirudi mpaka Matango wakasimika hema zao pale na wakaweza kuwa, kwa sababu walikuwa na matumaini kwamba hatimaye watajengewa nyumba zao pale pale walipofurushwa. Ujasiri. Mangwasha yuko tayari kufunja nguu za jadi ili kuikomboa jamii yake. Ujasiri, Mangwasha ameonyesha ujasiri kwa njia mingi. Kumbuka Mangwasha alivunja mila kwanza. Nguu za jadi ni zile vitu kuna kama mila, kama utamaduni. Kuna Mangwasha amekuwa ujasiri kiasi kwamba walipokatazwa, mila inakataa kwamba wasiende kutafuta mumewe mahali sare zake, yeye anashika njia moja kwa moja kuenda Pondamali kumtafuta mumewe.
Anamtafuta, anamtafuta. Kwa hivyo tunaona kwamba ana ujasiri. Kwa hivyo Mangwasha anatumia ujasiri kukabiliana na shida anazokumbana nazo. Ujasiri ni mbinu-ishi. Uwajibikaji. Tunamwona Mangwasha akiwajibika kutetea mtoto wa kiume ambaye amesahaulika katika jamii. Aliwajibika na kumtetea hata akafungua makao ya watoto afisi, alifungua afisi ya kushughulikia mtoto wa kiume na wa vijana kwa jumla. Kwa hivyo tunaona aliwajibika, alitumia uwajibikaji kukabiliana na shida iliyokuwa inawakumba watoto wa kiume ambao walikuwa wametelekezwa katika jamii. Kuwa na mapenzi. Kuwa na mapenzi ni mbinu-ishi. Mangwasha yu radhi kupoteza kila kitu ili awaokoe wanawe kutokana na mapenzi. Na ndiyo siku ile walipochomewa nyumba, kitu ya kwanza Mangwasha kwa sababu ya mapenzi alikabiliana na moto na kuhakikisha kwamba watoto wake wako salama salimini, watoto wake wako salama. Kwa hivyo mapenzi aliyokuwa nayo ilimwezesha kuhakikisha watoto wake hawajachomekea pale nyumbani. Sio hiyo tu, pia mapenzi yake ni katika mapenzi ya Mangwasha anaonyesha mapenzi pale ambapo anawacha kila kitu kuenda kumtafuta mumewe Pondamali. Anamtafuta ni kwa sababu ya mapenzi. Ndiyo, ni mapenzi inamfanya aende kumtafuta Mrima. Hata hadithi hii riwaya inapoanza, anamwombea mumewe kwamba lolote mbaya lisimpate. Licha ya yote aliyomtendea na kumwacha, anamwombea ni kwa sababu ya mapenzi aliyonayo kwa mumewe. Kuamini Mungu. Mangwasha anaomba Mungu amnusuru anapoingiwa na wasiwasi kuhusu mumewe. Kwa hivyo kule kuamini Mungu ni mbinu-ishi. Mangwasha tumemuona mara mingi anapokuwa na mawazo mabaya, anaomba Mungu amuondolee mawazo hayo ili apate kufikiria vyema. Kuwa na huruma. Mangwasha anawahurumia vijana waliorandaranda mtaani na kuwaokoa. Aliwaokoa kivipi? Ukumbuka alikuja akakuwa na makao ya kuwashughulikia vijana katika mji wa Taria. Uadilifu. Mangwasha alikataa usuhuba wa Sagilu, kwamba Mangwasha alitumia uadilifu kama mbinu-ishi, kwamba Sagilu alipokuwa anamsumbua kwamba anataka mapenzi na yeye, kwa sababu ya uadilifu wake aliweza kujinusuru au kujiondoa katika madhira hayo ya kusumbuliwa na Sagilu kwa mambo ya mapenzi. Ni kwa sababu alikuwa na uadilifu. Busara. Naona Mangwasha ananyamanza Chifu Mshabaha anapomzomea ofisini. Kwa sababu ya busara yake yeye hapingani na yeye au arudishi ajibu kwa ubaya. Ananyamanza Chifu Mshabaha aseme yake, ni kwa sababu anatumia busara. Pia ni watu wengi wametumia busara katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo unaweza peana, si ya Mangwasha peke yake, unaweza peana mfano mwingine. Kuwa msiri. Mangwasha ametumia usiri. Hakumwambia mumewe Mrima kwamba alikuwa amepata barua iliyoandikwa. Kuna barua mingi ambazo Mangwasha amekumbana nazo katika nyumba yake, lakini hakuwahi toa siri au kumwambia Mrima kwamba kuna barua nimepata hii barua, nimepata hii na nimepata na hii. Kwa hivyo alitumia kuwa usiri kufanya nini? Kujiokoa kutoka kwa shida ambazo alikuwa anapitia. Utiivu. Mangwasha alifuata masharti ya Chifu Mshabaha Ofisini ili aendelee kupata riziki. Alikuwa mtiifu. Utu. Lonare alimtembelea Mangwasha ili amjulie hali. Kwa hivyo kule kutembelea ni kuwa na utu. Pia unaweza peana mfano yeyote kwa mtu yeyote au mhusika yeyote unayejua alikuwa na utu katika riwaya ya Nguu za Jadi. Kwa hivyo hii ni mifano tu michache, unaweza kuwa na mingi ili kujibu swali hili kikamilifu. Asante sana. Udadisi. Lonare alitumia wapelelezi ili kujua habari za Sihaba. Kwa hivyo alitumia udadisi kukabiliana na madhira yaliyokuwa yanasababishwa na Sihaba. Kuwa mkweli. Mwamba alitoa ushahidi wa kweli katika kesi pamoja na kutoa kauli zenye ithibati. Mwamba aliyekuwa anawakilisha Waketwa katika kesi ya ardhi yao ya Matango alikuwa mkweli na alitoa ushahidi wa kweli. Lonare anawania uongozi ili kuwakomboa raia wa nchi yake. Huu ni uzalendo.